Mambo vipi? Mi naitwa Joyce Kiria, the Super Woman. Heri ya mwaka mpya 2018. Na imani tunaendelea, tumeanza mwaka kwa kasi ya ajabu yani. Kila mtu anazungumzia malengo, kila mtu anazungumzia mwaka, mafanikio na kadhalika. Nami ni miongoni mwao na niko hapa leo kwa ajili ya kutimiza moja kati ya lengo langu kubwa la mwaka huu 2018. Asilimia 99 ya wanawake ambao wanalia kila siku, wanakimbizana mahakamani, wanakimbizana ustawi wa jamii, ni wale ambao wako kwenye ndoa. Hii ni kumaanisha humu kwenye ndoa jamani kuna matatizo. Lakini sasa kwa nini jamii inatuweka katika namna ambavyo yani ukiongea unaonekana umekosa adabu, ukiongea unaonekana humheshimu mume wako, ukiongea unaonekana kama yani wewe ni mcharuko, ukiongea why? Ninachotaka ufahamu na kwa nini nazungumza, kwa sababu najua mimi ni kioo cha wanawake wengi. Ninaponyamaza mimi, manake wale ambao wananitazama, manake ni nini? Kwa hiyo pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba tunapoishi katika ndoa, mahusiano, familia, mwanamke, usiishi maisha ya mtu mwingine. Ishi maisha yako. Yaani hicho ndio kitu ambacho mwaka 2018 nataka nikifanikishe kwa upande wa mahusiano na familia. Niishi maisha yangu, niwe na furaha, nisiwe na ile kwamba kama niko jela fulani hivi, nikisema hivi itakuwaje, hivi watanionaje, hivi nitamkwaza nani hivi. 2018 ni mwaka mpya, mambo mapya. Ni kwamba mimi nataka kuwa na furaha, niwe na furaha, niwe na uhuru. Yani kuna yule Joyce fulani hivi namtafuta sasa hivi, na na imani ndani ya huu mwaka 2018 atarejea. Hivi ni watu kweli wanakuwaga na furaha au ni feki? Au mimi tu yani ndio naona yani kwamba ndoa ni kitu kizito sana, kina ni mimi tu au ni sielewi. Yani naona kuna watu wanakuwaga na furaha, yani nikiangalia hivi mpaka nakasirika. Nitakuwa naendelea kushare, yani kuna issues. Yani nimekuwa ni mtu ambaye sizungumzi kwa kweli. Kwa hiyo nitajitahidi kufunguka. Nitajitahidi kufunguka kwa maana ya jamani yani kuongea, yani kuwa mimi, yani kuwa mimi ambaye yani nikiongea ni kitu baadaye nisianze tena kujiuliza, nisianze tena kuwa na hofu, nisianze kujishtukia, nisianze kwa nini, who cares? Yani kwa kweli hapana. Saa hizi I don't care. I wanna live my life. Hata hiki nilichokifanya I'm sure nimethubutu sana, nimechukua hatua kubwa kwa mtu ambaye tayari nilikuwa nimesharudi nyuma sana, nimeshafinyangwa finyangwa, yani niko kwenye sijui ni kichungwa au ni kitu gani, I don't know. Mimi ndio nishaanza na hii ni moja kati ya lengo langu. Kwa hiyo nimehakikisha wiki haijaisha, wiki ya kwanza nimefanya mengi katika haya malengo. Kwa hiyo hili la mahusiano pia ni moja kati ya hiki nilichokifanya leo. Lakini kiroho wiki hii haiishi, lazima nihakikishe nimetimiza kusaidia wengine pia. Hii wiki lazima ni identify watu ambao nitawasaidia, at least ninapoanza niwe pia kwenye kusaidia wengine nimeifanyia kazi. Kwa hiyo naomba uni DM mapema kabla wiki haijaisha. Kwenye biashara of course huko ndio kabisa mimi ni mama lao, mama la kubinuka, sio mchezo. Yani mwaka huu lazima niwe nazo za kutosha tu. Kujenga maarifa zaidi, nitakuwa nasoma kitabu kimoja kila mwezi, ambapo kila mwezi nasoma kitabu kimoja. Kwenye afya, we kila siku, yani mazoezi. Ikitokea nisipofanya ni lazima kuwe na sababu ya msingi, lakini mazoezi sasa hivi wengi wamenisifia, Joyce umependeza, umekuwa modo, umekuwa nini na nini. Ni mambo ya mazoezi na chakula nachokula. Kwenye fedha na uwekezaji nimesema yani piga ua garagaza, yale mambo ya kutumia zote mwaka huu hapana. Ndio hivyo ya. Kwa hiyo.